Wafanyibiashara wengi wamegeukia ubunifu kama njia ya kuondoa makovu yaliyosababishwa na athari ya virusi vya corona. Hii ndiyo hali iliyolazimu biashara nyingi kufanya mauzo ya mtandaoni. Mojawapo ya biashara hizo zilizoanza kutumia mbinu hii ni duka la bidhaa za urembo lililozindua biashara za mitandaoni.
Mawimbi ya ugonjwa wa COVID-19 yalitikisa uchumi duniani. Vikwazo vya mikutano ya ana kwa ana vilivyowekwa vikawaathiri pakubwa wafanyabiashara. Wengi walidondoka na waliosalia sokoni ikawalazimu wawe wabunifu kwa kubadilisha mtindo wa kufanya biashara.
A lot of businesses took a hit and no one really paid attention to the fashion and the artisans, and they took such a huge hit out of COVID. So the whole point of the website is to bring all our artisans together on a platform that's online, a platform that can last through pandemics and last through difficult times as well.
It's amazing to see where we're going.
Wafanyabiashara wa bidhaa hizo za mapambo walikongamana kwa chajio na wakatumia fursa hiyo kuzindua kiunzi cha JooJoo ambacho kitawafaidi Wakenya kwa kupata bidhaa zao bila kubugudhika na safari.
For Kenyans, this is a good platform to explore your Kenyan products.
And for everyone to shop, to buy Kenya, build Kenya, and do the best we possibly can for our country and support our artisans.
Always look to upskill, always look to improve your skill set, because that's what's going to define you.
Young people can actually not only invent different industries in Kenya, but they can drive them. Normally when you see products like you see at JooJoo stores, you think this must be imported or it must be created by a designer from outside. But actually it's created by a young person.
This includes beauty, skincare, hair care, as well as jewelry. So we have brands such as Ogake Accessories, BUKE, Bayana Botanicals. All our products are organic, all our products are Kenyan made and Kenyan sourced.
We need to be more strategic as women.
Mikakati ya kufufua uchumi wa taifa baada ya COVID-19 inasalia suala la msingi kwa serikali, huku vijana wakitakiwa wasilaze damu ila wajiunge kwenye jukwaa hili kwa kutumia ubunifu ili kuimarisha hali yao. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.